Ndugu wa Tanzania, ndugu wadau wote wa vyama vya siasa vilivyosimamisha wagombea, ndugu viongozi wa dini, ndugu wazee wetu kwenye maeneo yetu, niwaombe kwa umoja wenu kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana kwa nyakati zote toka mchakato huu umeanza na mpaka kufikia kwenye wakati huu, niwaombe tujitokeze kwa wingi kama tulivyojitokeza kwa wingi kujiandikisha. Niombe pia tutumie fursa hii kujitokeza kuwachagua viongozi watakaotuongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5. Ziko faida mbalimbali kwa nini tunahimiza tujitokeze. Moja, tunachagua viongozi watakao tuongoza kwenye maeneo ya kwetu, viongozi watakaotokana na sisi wenyewe, viongozi watakaoweza kujali, lakini watatenga muda kusikiliza kero au malalamiko, au watakuwa na namna ya kutuwakilisha sisi wananchi kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Na viongozi hawa ni chachu ya maendeleo kwenye maeneo ya kwetu.